Huu uwanja wa huu hapa MWEMBE YANGA ni mradi ambao umegharimu shilingi ngapi na pengine utaanza kutumika lini baada ya kukamilika?
Huu mradi tunategemea mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili uanze kutumika na umetugharimu shilingi milioni 998, ambapo kama unavyoona tuna kiwanja cha mpira hapo, tutakuwa na viwanja vya basket na volleyball. Hapa tuliposimama zitakuwa ni maeneo ya mama ntilie. Halafu kule mwisho kiangalia kuna inaitwa MWEMBE YANGA Memorial. Ya inasadikika kabla hatujapata uhuru watu walikuwa wanakusanyika hapa, ila wanapitia kwenye kivuli cha michezo kuja kucheza hapa, lakini wana harakati za kutafuta uhuru. Kwa hiyo imeonekana waenziwe. Kwa hiyo hapo tunajenga hiyo memorial kwa ajili ya kumbukumbu hizo. Tutakuwa pia na ngumi, tuna na michezo ya watoto kienda hapo pembeni. Kwa kifupi ndio hivyo.
La daraja hili linalounganisha Mbagala Kikuu na maeneo mengine ya Temeke, kwa kiasi gani limekuwa mkombozi na limetumia gharama kiasi gani?
Ndio. Ukweli pale ile barabara ilikuwa haipitiki moja kwa moja, ni barabara mpya ambayo inafungulia wakazi wa Temeke huko Charambe kuaksesi kwenda maeneo ya airport bila kulazimika kupita huku Mandela Road ambapo ilikuwa ni mnapata foleni moja kubwa sana. Ule mradi uko package 4, I mean package 14, ambapo tuna jumla ya kilomita 7.6 za lami ukihusisha kuna daraja pale, afu tuna makaravati 6 mitaa hiyo. Kwa hiyo jumla ya barabara ile na pamoja na stendi ile ya Buza imetugharimu shilingi bilioni 19. Yeah. Hizo kilomita 97 ni za mradi huu wa DMDP ya kwanza, na kuna mradi mwingine uko mbioni DMDP awamu ya pili ambao tunategemea tutakuwa na barabara nyingi zaidi. Labda kwa hilo ulioniuliza, na mimi ni wasii tu wananchi kwamba hii miradi ni ya kwao, hii miradi ni ya kwetu wananchi, imeletwa na serikali iweze kutusaidia sisi wananchi kiuchumi na kijamii. Hivyo ni jukumu letu sisi wananchi wa manispaa ya Temeke na Watanzania kwa ujumla kuilinda na kutoa taarifa pale ambapo tunaona hujuma zinafanyika. Asante.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.